Peke yako au na rafiki zako? Najua hiki ndo kipindi ukipendacho,
Najua msikilizaji, hiki ndio kipindi kile unachokipenda zaidi.
Kuliko vyote.
karibu na redio
Kabisa kabisa, na ninajua pia uko karibu na redio, uongo?
au na rafiki
Ndivyo, ndio maana unatusikia kwa uzuri kabisa.
Kama sio na rafiki zako basi we mwenyewe na familia yako, Jumadunga, popote uliko. Hatari sasa. Leo ikiwa ni tupitishe kidogo dada mkubwa.
Leo ikiwa tunaadhimisha siku ya redio duniani kama ambavyo tuliwadokeza mwanzoni, lakini tukakwambia tutakuja kuzungumza zaidi muda wa dokezo ambao ndio huu hapa.
Ndio.
Siku ya redio duniani huadhimishwa kila mwaka inapofika tarehe 13 ya mwezi wa pili. Siku hii ni siku ambayo UNESCO mwaka 2011 ilisema inaanzishwa, na lengo kubwa kuanzishwa ni kuweza kutambua umuhimu wa redio kama chombo cha mawasiliano na kinachowafikia watu wengi zaidi kwa kutoa habari, kuwaburudisha, kuwapa elimu, na hii ni kwa watu wote. Unajua redio ina vipindi vya aina tofauti, iwe watoto, iwe wanawake, iwe wanaume, iwe vijana, kila mtu ana ujumbe, ana burudani, ana elimu ambayo anaipata kupitia redio.
Sana. Redio
Redio inachukuliwa kama moja ya njia yenye ushawishi mkubwa wa kuweza kusambaza habari kwa sababu ya uwezo wake wa kufikia maeneo ya mbali kabisa na kushirikisha watu wa marika na makundi tofauti.
tofauti
Historia ya uzinduzi wa redio ilianzishwa kwenye karne ya 19 na mwanasayansi wa Kiitalia ambaye anajulikana kama Guglielmo Marconi, ambaye inahusishwa sana na ugunduzi wa teknolojia ya redio baada ya kuweza kufanikiwa kutuma mawimbi ya redio kwa umbali mrefu, ikiwa ni mwaka 1895. Hapa 1895 maana yake ni zaidi ile miaka 100 ambayo sasa huko ndo majaribio yalianza.
tunayoyashimu.
Lakini baadaye mwaka 1901 alifanikiwa kuweza kuweka mawimbi ya redio kuweza kuvuka bahari Atlantic mpaka Uingereza na hatimaye Canada. Kwa hiyo uvumbuzi uliendelea na wanasayansi wengine wakaendelea kugundua vitu vingine ikiwemo antena na vinginevyo ili kuweza kupata mawimbi vizuri na kwa umbali mrefu.
Sawa sawa.
Sasa historia yake kidogo ni ndefu, lakini mpaka sasa redio imeendelea kuwa ni nyenzo muhimu ya mawasiliano duniani kote, hasa katika maeneo ambayo teknolojia inaendelea kukua. Sasa kwa sababu sisi hapa wenyewe pia tuko redioni, tukasema sio mbaya wakati tunaadhimisha siku ya redio, basi na sisi kwa nafasi zetu tuweze kuizungumzia, kwa sababu ndo tunaishi, ndio maisha yetu ya kila siku. Sasa na moja kati ya watu ambao tulitamani kuzungumza naye kwenye Kurasa Mseto ni msimamizi wa vipindi msaidizi, Kevin Mafuru.
Ndio. Boss kama boss.
Unamsikia kwenye Morning Fire pale, lakini pia ni anasimamia vipindi akiwa ni msaidizi wa Mr.
Ndio.
David Gumbo.
Pambe.
Sasa kwa sababu leo ni siku ambayo inahusu radio, na unapozungumzia radio umezungumzia program ambazo zinapatikana ndani ya radio ama vipindi ambavyo vinapatikana redioni.
Ndio.
Tukasema Kevin anasimamia vipindi, atuambie.
Atahusika moja kwa moja.
Wakati tunaadhimisha siku hii ya radio duniani, kwanza tujipongeze watangazaji wa radio, lakini pia tuwapongeze viongozi wetu ambao wanabuni na kusimamia vipindi vya radio ikiwemo Kevi.
Ndio. Ndio.
Hongera pia kwako
Asante.
Hata kwa wamiliki pia wa vituo vya redio si mchezo.
wa vituo vya radio. Yes. Lakini kwanza tutatamani kujua Kevin, tukizungumzia siku ya radio kwa upande wako ni nini hasa kinakujia kichwani?
Kwanza asante. Ukizungumzia redio kwangu mimi ni moja kati ya nyenzo kubwa sana ambazo watu wanapata kupata habari, kupewa information ya kutosha.
Ndio.
Sasa ukizungumzia redio sio tu kifaa, lakini pia hata wahusika pia ambao wapo ambao wanawasilisha, yani uwasilishaji hilo jambo linawasilishwa kwa namna gani, kwa sababu kama kuna tukio limetokea alafu uwasilishaji wake kwa kutumia nyenzo hiyo ni mbovu, inakuwa haina maana. Kwa hiyo ukizungumzia redio kwa pamoja ni kwamba ni chombo, lakini pia kuna wao ambao wanatumia hicho chombo. Je, wako pia sahihi? Kwa hiyo ukipata watu makini na tayari una nyenzo ambayo ni redio, basi habari imekamilika, yani information ishafika inapotakiwa kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba lazima uwasilishe, lakini pia upate feedback.
Sawa sawa.
Yaani mradi information ikamilike lazima iende na irudishe jibu.
Okay.
Kwa hiyo unapopata jibu basi umemaliza tayari kushapeleka tayari communication. Kwa hiyo mimi redio ni moja kati ya chombo ambacho ninafikiri, sidhani kama hata kama tunaenda na teknolojia, lakini sidhani kama ni kitu ambacho kitabaki kwamba ni cha nyuma cha zamani.
Ndio.
Tukiache nyuma.
Hatuwezi. Yani ni chombo muhimu sana.
Okay. Na teknolojia inakuwa na redio pia inapokea mabadiliko. Tukizungumzia redio ya miaka ya nyuma tofauti na sasa. Sasa tunaona kuna namna ambavyo tunafanya hata sisi City FM tuna City FM Digital. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa kwa upande wa City FM, upande wa redio.
Ndio.
Teknolojia inatusaidia kiasi gani au tunapata changamoto gani katika kukua na kuendana na teknolojia inavyoenda?
Kwanza ukizungumzia teknolojia inamaanisha kwamba kuna muda tulihama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital.
Yes.
Na ukisema digital, tunasema digital radio inamaanisha kwamba sio kwa mfumo huu ambao tunaozoea kila siku kutembea na redio mkononi unaenda shambani, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa hivi utakuta mtu kwenye smartphone ana radio ipo, frequency
Haiko na radio.
Kweli.
inasoma kwenye smartphone. Lakini pia tukaenda mbali kwenye digital, kutoka kwenye analog kwenda digital. Sasa hivi mtu akiwa ana website, ana ile tovuti, unaweza pale kupata masafa kupitia tovuti, unaweza kusikiliza kokote ulipo duniani.
Popote uliko duniani.
Kwa hata kama mtu yuko Marekani, City FM ina tovuti, mtu anakupata.
Yes. Anatusikiza saizi.
Kwa hiyo ni sisi tu ambao kujiweza kujitune, ni ule tayari pia na tayari watu washapokea huo tayari, na ni kipindi ambacho tu imekuja katika kipindi sisi tu tumetoka analog na digital, lakini wenzetu huko nyuma tayari washaanza muda sana. Na ukitoka hapo pia unaenda pia mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kwamba mtu anachokiongea redioni atakipata kukiona pia hata kwenye kuona kukisikia kwenye mitandao ya kijamii. Na mitandao ya kijamii iko mingi, kuna Facebook, ilianza Facebook, mambo ya Instagram, akaja X, ambapo zamani ilikuwa Twitter, lakini pia YouTube. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kuna live, watu wako studio na pia
Live
Yes, live show.
wako mubashara kabisa.
stream.
Yaani hii inarahisishia watu kwamba ambao labda hawana redio wataenda digital platforms wanatupata, watawaona.
Na kutusikia pia.
Kwa hiyo ukizungumzia Keshe Msangi, unamsikiza redioni, lakini ukitaka kumpata vizuri ukumuona labda Keshe. Kwa sababu gani tunataka tumuone Keshe? Kwa sababu labda mtu kamsikiliza kamuona Keshe kwamba mbona kama ladha yake au lafudhi yake inanifaa mimi kwenye labda kuna kutangaza kitu changu. Kwa redio imeenda kipindi fulani kwa kuna matangazo na habari. Sio, unaelewa?
Ndio.
Mambo tu yalikuwa hivyo, lakini sasa hivi tunaona mbali zaidi, watu wanataka wamuone kwamba Keshe mimi nataka nione akitangaza nani yangu, na Keshe nampa value kwamba mimi ni mtangazaji, lakini pia mimi mwenyewe ni pia nahusika pia katika biashara za watu.
Sawa sawa.
Mimi ni balozi wa labda kampuni fulani au biashara fulani. Kwa hiyo hiyo ni nini? Redio inatokana na redio hiyo.
Sawa sawa.
Kama tusinge na redio pia teknolojia ambayo ipo. Kwa hiyo kama sasa hivi ni watu pia wanatumia pia redio kama kipato. Yaani tukiacha kama unalipa mshahara, lakini tunategemea labda tukamuona Kassim kwenye tangazo fulani.
Ni kweli.
Kutokana labda na lafudhi yake tu au kutokana na matamshi yake tu. Na mimi na
Au hata aina kipindi anachofanya.
umeona mimi nataka, lakini pia unawavutia pia hata wale unaosikiliza. Kuna makampuni mengi yanataka aje kutangaza na nyie, yanakuwepo, yanakuja, yanasogeza deal, mmelikubali, tuna close deal, mambo yanaenda, watu wanaishi vizuri.
Ndio. Mambo yanakuwa mazuri.
Sawa. Na zamani ilikuwa watangazaji tuna imagine tu kwamba mtangazaji wa redio ukisikia sauti yake unaweza kusema huyu ni mnene.
Unajenga picha kichwani
Picha tu kichwani, lakini huwezi kujua, yani ni ngumu sana.
sana.
Mimi kuna baadhi ya watangazaji nilikuwa nawafuatilia, nimekuja kuwajua baadaye. Tena nilikuja kuwajua baada ya kuja kusoma kwenye magazeti. Siku fulani ameandikwa, kumbe ndo huyu.
Ndio huyo.
Lakini sasa hivi urahisi upo kwa asilimia kubwa sana, kama alivyozungumza, mtu anatangaza hapo hapo unamuona live,
Mwingi, mwingi mno. Namuona.
Ndio.
ni wewe tu. Lakini licha ya mabadiliko haya na ukuaji wa redio, lakini pia tunaamini kuna changamoto mbalimbali ambazo redio zinapitia, iwe upande wa watangazaji, iwe upande wa wamiliki, iwe upande wa viongozi ambao mnasimamia redio. Changamoto gani ambazo unahisi zipo kwenye redio, zikitatuliwa basi mambo yataendelea kuwa vizuri?
Mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Changamoto zipo nyingi, lakini kikubwa unapokuwa msimamizi juu ya vipindi lazima uhakikishe kwamba watu wako, yani kwa sababu pale unapoenda hewani inamaanisha kwamba the moment tuna switch mic tayari taa nyekundu ishawaka, inamaanisha kwamba tayari uko on air.
Ndio.
Kwa hiyo kuna dakika ambazo huyo msikilizaji anasikiliza ni atachagua sasa aendelee kubaki na wewe au a switch kwenda redio nyingine, sababu redio zipo nyingi, lakini
Sana.
Nyingi.
kwa nini akae na inaonyesha kama kuna kitu fulani unique.
Ushawishi.
Sasa Cha kwanza ni kwamba watu ambao wanakuwa redioni inaonyesha kwamba lazima pia wawe mentally fit, kwamba kuna balance kati ya kazi na maisha yao binafsi.
Mm. Yes.
Usipompa huyu mtu muda wa kuweza kuequip hiyo situation kwamba ana muda wake wa kazi lakini pia ana muda wake wa kutulia na kuweza kudadavua vitu vingine.
Ndio.
Unakuta mtu mwingine anaenda hewani yuko ana stress zake.
Ni kweli.
Unaanza mbona leo performance ya Kassim jana na leo mbona tofauti?
Mm.
Tofauti.
Ana tatizo huyo. Kwa kwanza kwenye mental health ya hata watangazaji wa redio hii inabidi kuangalia sana.
Mm. Mm.
Mm.
Okay.
Kwa sababu usipoangalia hiyo inamaanisha kwamba mtu ana shida zake huko kaja kapandisha fedha hewani ameondoka ameenda hivyo.
Mm.
Unasema kwamba mbona kuna vitu gani, mbona sielewi? Mbona sio huyu mtu ambaye namsikiliza?
Sasa. Mm.
Mhm.
Hiyo cha kwanza. Lakini cha pili ni swala la kukidhi mahitaji ya mtu ambaye yupo pale. Redio haijiendeshi yenyewe, redio inaendeshwa na watu,
Ndio.
Mm.
ina rasilimali watu.
Mm.
Mm.
Kwa watu wanapokuwepo inamaanisha kwamba hawa watu wanategemea nini? Wawe creative, umeona,
Yes.
Mm.
wawe innovative, umeona. Kama kuna kitu hakiko sawa, wakisha pia inaenda sawa. Management haiwezi kufanya kitu chenyewe. Watangazaji pia lazima waseme bwana, kama sisi tuna changamoto 1 2 3, ndio fulani tunaona bana, mbona kama hatuelewi na nini. Kwa hiyo changamoto ya pili ni swala la financial, yaani swala la kipato,
Mm. Kipato.
Malipo.
Mm.
malipo, kwa sababu ni kazi kubwa sana kukaa on mic masaa 3
Mm.
Mm.
unaendelea kutoa information. Hatukatazi, kuna burudani, kuna nini tunajua,
Mm.
Yes.
Mm.
lakini unapotoa information kwa watu maisha kwamba wanatumia, hautaki kukosea.
Mm.
Ndio.
Yani hakuna kitu ambacho mtu ambaye anatarajiwa kuwa perfect kama mtangazaji, kwa sababu
Kabisa.
Mm.
anasikiliza anaweka kwamba wewe una information ya kutosha sana, yani wewe haukosei, yani kwamba labda wewe sio binadamu,
Mm.
Na unaaminika.
lakini na unaaminika vya kutosha kwamba unachokisema, kwamba leo hii nikisema kuna asilimia fulani
Kweli. Ni sahihi.
Mm.
na tayari ushafanya research na una uhakika.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Kabisa.
Leo hii nikisema kwamba si USAID imefanya hivi na hivi, tayari una information ya kutosha. Kwa mtu ambaye haipo katika mtandao wa kijamii, hajui hata Trump amefanya nini, hajui hata Trump labda hajafanya kitu fulani,
Mm.
Mm.
anatarajia kufanya kitu fulani, labda amesikia tu kwenye redio, lakini labda haoni, kwa sababu kama
Ndio.
Mm.
Mm.
sisi unajua kutoka kuna taarifa unasikia, unaiona kwenye mtandao wa kijamii,
Mitandao, yes.
Mm.
unaamini tu kwamba hii itakuwa yenyewe,
Mm.
Mm.
lakini unarudi tena kwenye redio kutaka taarifa kamili ili hadi yule mtu akuhakikishie, kwa sababu
Ndio. Eh.
Kabisa.
ametamka mdomoni.
Mm.
Kwa hiyo mambo yote hayo mtangazaji aweze kufanya, lazima aweze kuwezeshwa financially.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kabisa.
Yaani swala la hela, umeona?
Likae vizuri.
Likae vizuri kwake.
Tumalize, wewe ni msimamizi wa vipindi.
Mm.
Kitu gani ambacho ukikisikia kwenye redio, yani kosa gani ambalo hutamani kabisa kulisikia watangazaji wakiwa wanalifanya au linakukera? Unajua licha ya kuwa unafanya vipindi lakini pia unasikiliza kwa sababu ni kazi yako, lakini pia ni msikilizaji tu. Unajua tukiwa watangazaji tunakuwa na nafasi ya kusikiliza wengine.
Ndio.
Na ana dhamana pia ya uongozi.
Alafu kuna kitu ukiwa msimamizi wa vipindi lazima unakuwa unawasikiliza watu wengine.
Ndio.
Makosa gani ambayo ukiyasikiliza na kukera? Unajua kuna kosa unasema lirekebishika, lakini kuna makosa gani unasema ili bwana.
Katika kosa kubwa sana ambalo mimi linaniudhi sana ni matamshi.
Mm. Okay.
Matamshi.
Ugonjwa huo.
Mimi sitaki kusema kwamba ni ugonjwa.
Eh.
Yani mtu kama, yani mtu mwana, ni kama nilivyosema hapo awali, yani mtu mtangazaji wa redio wa kituo, matamshi ni, yani watu wanakuamini kwanza.
Mm. Ndio. Mm.
Na wewe ni moja kati ya watu ambao yani unaweza kusema kwamba unawasilisha, lakini wewe ni pia ni moja kati ya wakosoaji wakubwa ambao inabidi uwe.
Ndio.
Mtu hawezi kusema, anaweza kusema labda haraka haraka.
Mm.
Sinaelewa.
Mm.
Labda aseme haraka haraka.
Mm.
Barabara.
Mtu hawezi kusema lugha. Si
Mm.
Mm.
hamna kitu kama lugha kuna
Mm.
Ndio.
Kiswahili. Mtu aseme lugha.
Mm. Mm.
Mhm.
Mtu aseme muktasari.
Mm.
Kwa mukhtasari.
Mm.
Ndio.
Sinaelewa vizuri.
Kabisa.
Mm.
Kwa swala la majina, umeelewa?
Mm.
Yaani inabidi yani kuwepo na namna fulani. Na hisi ni coaching fulani ya, ndio maana hata mtu pamoja ingia kwenye nani, kuna habari na nini vitu serious.
Mm.
Yes.
Kuna coaching pia na kuepogi au in-house training hizi ambazo tunafanya kama tukiwa tunakuwa trained sisi wenyewe kwa wenyewe, tunaambizana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo leo hii ukisema kwamba kuna kitu kinaitwa lugha, alafu mtu akaenda kule akasema hamna, sio lugha, ni lugha.
Mm.
Hamna, mbona mtangazaji fulani mimi namsikiaga anasema lugha.
Eh.
Mm.
Umeona? Mbona ni sawa tu. Umeona?
Mm. Okay.
Kwa hiyo wewe ni moja kati ya watu ambao inabidi uwanyoshe watu kwenye mstari. Wewe kwenye mstari. Kwa kosa kubwa sana ni matamshi. Sasa pia matamshi pia namkera mtu hata msikilizaji akisikiliza umekosea.
Mm, kweli.
Mm.
Lakini mimi namwamini sana huyu jamaa.
Mm.
Yaani Kassim kutokana na uwasilishaji wake.
Mm.
Kesho kutokana na uwasilishaji wake.
Na yeye msikilizaji analipokea vile vile.
Hivyo hivyo.
Yani sasa inakuwaje yani hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa sana pia hapo katika Matamshi.
Mm.
Hilo ndio kosa kubwa sana ambalo mimi wanaliangaliaga sana.
Mimi na maswali mawili nataka nimuulize.
Nataka tuhamie kwenye uongozi, tuhamie kama kwa Kevi, kama Kevi.
Yes,
Mbona
Kama mtangazaji.
yes. Na mimi moja nataka nimuulize kama kiongozi na moja nataka nimuulize kama Mr.
Ehe.
Kelvin. Sasa tukiwa kwenye ngo hiyo hiyo tukimaliza ya uongozi, unapata ugumu gani kuongoza watu?
Aha, sawa.
Watu wazima walokuzidi, uliowazidi, eh?
Eh.
Unajua kuna watu, kuna aina ya watu.
Mm. Ndio.
Yani kama ukipata wasaa kutafuta, kuna kitabu fulani kinaelezea aina ya watu.
Mhm.
Mm.
Sasa kuna watu ambao ni biological wameumbwa hivyo kwamba yeye sio mtu wa kuelekezwa.
Okay.
Biologically wameumbwa hivyo, sio mtu wa kuelekezwa. Kwa hiyo huo mtu hautakiwi kudeal naye personally.
Mm.
Inabidi udeal naye kwa taratibu zinasema, kanuni na taratibu zinasemaje.
Mm.
Sasa.
Kwamba lazima ufanye hiyo. Yaani huo ni wajibu wako, sio wangu mimi.
Mm.
Kuna watu wengine wako chini kwamba hata kama ndio nimekosea au hata kama ndio nimepatia, lakini kiongozi wangu anaelekeza kitu fulani, basi mimi niko tayari kufanya.
Mm.
Yani nafuata maelekezo yaliyopo. Na huo ndio utaratibu ambao upo kwa sisi kama sisi hapa.
Mm.
Lakini pia lazima ukubali pia mawazo pia watu wengine. Ukiwa kiongozi ukubali mawazo ya watu wengine, maanisha kwamba wewe that's not a teamwork. Yani teamwork inaonyesha kwamba unafanya kazi kwa team. Kwa chochote kinachoaminiwa kinachowekwa pale, mimi nikisema bana hii ni fine, inaonyesha kwamba tayari watu nishakaa nao, nishakubaliana nao. Lakini kuna maamuzi mengine inabidi tufanye mwenyewe bwana, kwamba bana jamani sasa hivi tunaenda 1 2 3. Umeelewa?
Sasa.
Yani sasa sio kama tuanze tena kudiscuss si na nini na nini. Kwa lazima ujue kudeal na watu. Kuna watu hawapendi kuelekezwa, kuna watu wanapenda kuelekezwa, kuna watu hawapendi kusukuma sukumwa, kuna watu wanapenda kusukumwa.
Mm.
Umeelewa? Yani
Mm.
Namna hiyo.
hiyo ndio ipo katika kila sehemu. Umeona? Yaani hata kama nyumbani watu wamezaliwa, kwa mtoto ambao unamjua kabisa huyu akiamka asubuhi anatandika kitanda, anafanya usafi, akimaliza yeye.
Anajituma.
Mm.
Kuna mwingine akiamka kitanda anakesha hivyo hivyo. Anakaa kwenye TV anaangalia TV.
Okay.
Mm.
Umeelewa?
Tuame kwenye kiongozi.
Ehe.
Tuje kwenye Mr. Kelvin mtangazaji wa City FM.
Kama mtangazaji. Mhm. Kitu gani kilikuvutia Kevin na kutamani kuingia kwenye swala zima la utangazaji?
Mimi kwanza sikuwa na ndoto za kuwa mtangazaji.
Mhm.
Usiniambie.
We.
Sikuwa na ndoto.
Ehe.
Yaani, mimi ndoto yangu nakumbuka tulivyokuwa form 4 tulikuwa na kitabu ambacho tunaandika career zetu ambazo tunataka tufanye kazi miaka ya baadaye.
Ndoto yako ilikuwa ipi? Mm. Mm.
Ndio.
Na mimi nilitoka mzangu ni engineer.
Yeah.
Kwa hiyo nilitoka nilifanya science vizuri, form 1 form 2 kwa fresh kabisa.
Mm.
Na tulikuwa tunagawana kwa madarasa A C B C nini.
Mm.
Mimi nilikuwa na B, lakini kuna siku nikafanya mtihani wa physics nikafaulu, nikalingana na yule ambaye alikuwa A.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo yani kwa hiyo akaniambia baba form zake bwana huyu anafaa A huko.
Mm.
Nimeenda science form 1 form 2 form 3 kuingia nika change. Nikaingia arts na business.
Mm. Mm.
Kisa?
Niliona tu kama mambo yanakuwa magumu fulani kwa sababu mara kwanza form 3 nilipoingia darasani, mbona physics hii ngumu hii.
Ndio.
Mambo kinetic manini mimi siwezi.
Sielewi. Kwa ukaingia kwenye mfumo wa
Ehe.
Nikaenda biashara.
biashara.
Arts. Akaingia kwenye sanaa.
Arts na business.
Ah, okay, na business.
Inakuwa ni iko balance.
Okay. Ah, sisi tulikuwa tofauti. Sisi tulikuwa watu wa business peke yake, arts peke yake, science peke yake.
Arts na business. Form 3, form 3 hiyo.
Kweli.
Nilikuwa form 3 nikaona mbona kama mambo hapa sele hii business mbona kama nayo nani inanichekecha hapa.
Inakuvuruga.
Nikaingia kwenye arts. Kwa nikapiga masomo 7.
Mm.
Masomo 7 peke yake bila kuambia wazazi wala nini. Sikwambia kwamba nimechukua arts peke yake.
Eh. Mm.
Kwa sababu kwetu science ilikuwa nyingi na
Sana.
Mm.
biashara hapo wachache. Arts hakuna mtu.
Mm.
Kwa hiyo nilipotoka arts hapo hiyo matokeo yametoka, nikafaulu vizuri tu kwenda 5 na 6.
Mm. Safi.
Nikaingia 5 na 6. Nikaingia 5 na 6 hapo sasa ndipo nikapata uongozi fulani, afu hapo ndio nikaanza kuona kwamba mbona kama kuna hizi morning speeches mimi napiga
Napiga
Eh.
vitu.
watu wa HKU hao.
Eh.
HKL, watia.
Eh.
HKL, kwa mimi HKL pale safi. Mbona kama naingia presentation watu niko vizuri yani
Afu watu
Mm.
mtu
wakuambia vizuri, umeua.
mbona safi umeua safi nini present safi, akasema okay mimi naweza bana.
Mm. Safi.
Mwalimu wangu wa English alikuwa anaitwa Mr. Masanja, akaniambia bana, mbona kama sasa hivi uko deep in lecture, akaniambia mbona una kitu fulani hivi inabidi ufanye.
Mm.
Kaambia sawa. Kwa nikaendelea morning speech zile na nini mbele za watu, presentation ile
Una
Mm.
na present fresh,
tetereko.
Eh.
sitereki wa nini,
Eh.
Safi.
na present vizuri na nini, sauti ni safi.
Eh.
Nikatoka pale. Sasa baadaye naenda mwalimu wangu akaniambiaje, mwalimu, kama nakuona kama unakutangaza hivi yani naona hivyo yani
Mm. Mm.
Eh.
nakuona mimi nikapotezea, nikaona hamna sio yani.
Lakini baadaye naenda namaliza form 6, matokeo yametoka,
Mm.
Mm.
nimefaulu, nikaja kuchagua kozi pale.
Ndio. Mhm.
Nikaangalia nikaona maka ulimwengu aliniambia kama kuna kitu fulani hapa.
Eh.
Ndio.
Nikaingia hapo mass
Kona Mascom, yeah.
Eh.
communication hapo. Nimeingia hapo na nikaanza kupiga mwaka wa kwanza.
Mm.
Eh.
Unaona chuo pale Sauti
Eh.
Ndio.
Mwanza kuna redio pale.
Eh.
Nikaanza kupiga pale. Nimepiga pale sasa wakati naenda nilikuwa nafanya visa vitu, nilikuwa napenda entertainment, lakini entertainment kuna watu leo kwa shanizidi. Yaani kijilinganisha mimi na wao.
Mm.
Unajitafuta.
Unajiona huwezi.
Nikilinganisha mimi na wao na mbona kama entertainment mimi sio wa huku.
Eh.
Alafu ndio bado ujana ule ukopo nikasema mbona kama mimi sio wa huku.
Mm.
Hebu ngoja ni test serious huku.
Safi.
Nikapiga serious news, nikaona mbona kama nakaa vizuri huku.
Mm.
Mm.
Mambo afu huku mbona pametulia yani hamna shama shama si wewe si na nini hamna.
Hamna mambo mengi. Yeah.
Eh.
Sasa mimi nakaa huku huku. Kwa hiyo nikawa na record na report. Kuna kipindi ambacho kinaruka ni mjumuiko wa taarifa zote za wiki
Ndio.
Mm.
nzuri, yani ambazo zimegonga vichwa vya habari.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya Jumamosi kinaruka Jumapili.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo nikafanya na mwenzangu na wengine. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hiyo, lakini baadaye natangaza, jamaa akaniambia mbona kama kuna mtu fulani hivi, sio kwamba uko kama you know, lakini hebu mcheki mtu fulani.
Mm.
Mm.
Unaondoka kwake.
Ni mcheki mtu fulani. Nikacheki cheki pale, nikasema na ni Salim Kikeke anaweza kanifaa.
Safi.
Okay.
Ananifaa. Naweza kwa hiyo nikanapiga zile intro na nini, nasikiliza intro,
Mhm.
Mm.
anaunganisha vipi, anaenda vipi, interview zake zikoje na nini, namsikiliza vizuri.
Mm. Mm.
Lakini pia baadaye nakawa na exercise.
Mm.
Yes.
Sisi pia kutaka kuna nini vizuri lazima exercise.
Mm.
Unajitafuta nawe
Mazoezi
Una
mwenyewe.
yawepo.
exercise na nini, vocal iwepo na nini, yani si kwa kuna pace, kuna kupanda na kushuka, yani sio tu flat,
Mm.
Mm.
Kabisa.
umetulia posture. Pia hata unapokaa namna ya kuongea pia inakuwa
Mm.
Mm.
tofauti.
Eh, eh.
Utulivu, aina ya kupumua,
Ehe, kila
Umeona flow
flow, yes.
kitu body language yako inazungumza zaidi.
yako imekaaje? Kwa zile 7 P's of presentation
Mm.
Mm.
unakuwa unazingatia zile zote. Kwa hiyo nikasema basi safi. Lakini pia nilichovutiwa kuhusu Salim Kikeke ni kwamba ana keep it simple and smart.
Mm.
Mm.
Sisi tulikuwa tunasema KISS.
Mm.
KISS.
Ndio.
Keep it simple and smart.
Mm.
Yani hamna vitu vingi lakini habari inafika.
Lakini
Hata habari ngumu unaileta kwenye wepesi.
iko kwenye usofti.
Kuna namna fulani, yani kuna watu habari ngumu mtu mpaka mtu anashtuka tena, hii ni nani gani?
Eh.
Mm.
Mm.
Lakini namna jinsi ya uwasilishwaji, ndio akasema uwasilishwaji wa mtu
Mm.
Mm.
jinsi ulivyo, yani ni namna ambao
Kama majibu ya daktari na mgonjwa.
Eh.
yani unaweza kuwa na ugonjwa mkubwa, daktari akamwambia hamna, lakini tumeangalia tumeona wewe una hiki na hiki.
Una changamoto kidogo kwenye kitu fulani
Mm. Sipo tunalipokea.
Kwa naweza likawa soft hilo, haina shida.
unalichukua. Eh.
Kwa ndio namna ambayo mimi nimecall lead presenter wangu alikuwa ni Salim Kikeke
Okay.
Safi.
Okay.
kutoka BBC, niko BBC London.
Enzi ziko BBC.
Yes, wakati huo.
Ehe.
Na kabla ya kuhamia kuna kitu kingine hapa Tanzania.
Mm.
TZ.
Okay.
Kwa nilikuwa na focus sana international, zile international broadcasting corporations zile.
Mm.
Na hata sasa hivi tunakutumia sana kwenye international.
Safi.
Kwa watu wanaosikiliza
Na sasa hivi ni
Na kwenye upande tu wa lugha, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kikiumbe hapa City FM.
wimbi. Eh. Kwa kweli.
Unaweza kutamka kuna majina
Miji, nchi,
miji,
Mm.
kama una matamshi mazuri mambo yanakuwa magumu.
umeona,
Mm.
na Volodymyr Zelensky,
Acha we.
Pambe tu.
vitu kama hivi.
Sawa. Shukrani Kevin, mambo ni mengi kwa kweli, lakini leo ikiwa tunaadhimisha siku ya redio, una lipi la kuwashauri watangazaji wa redio?
Mm.
Una lipi la kushauri kwa upande wa miliki, lakini pia hata wasikilizaji ambao wanapenda kusikiliza redio?
Kwanza tukianza kwa wamiliki wa redio, wa vituo vya redio, ni ushauri.
Mm. Mm. Sema baba, sema baba.
Ehe.
Ni ushauri. Wamiliki wa vituo vya redio kwanza inabidi waangalie miundombinu, kwa
Safi.
Mm.
sababu mtangazaji anapokuwepo sehemu ambayo miundombinu haiko vizuri, pia kuna some kind of work progress inapungua hivi,
Mm. Ni kweli.
Mm.
kwa sababu anaamini anachokiongea kinaenda mahali fulani na anahitaji feedback.
Mm.
Mm.
Hakuna kitu ambacho kinaumiza sana mtangazaji pale anapokuwa anawasilisha jambo akihitaji ushirikishwaji, kwa sababu pia redio inahitaji audience engagement.
Mm.
Kabisa.
Lazima uhakikishe kwamba unachokiongea baadaye unapopresent jambo fulani au mada fulani mezani, kama wenyewe mnaweza kupresent labda labda wanawake labda wanapata changamoto gani,
Mm. Ndio.
Mm.
kuna